Anaitia ndani huku, nafasi kule, mpira unakwenda nje. Ambaye anatoka katika familia ya wacheza mpira. Baba yake mdogo alikuwa msukuma kabumbu wa zamani wa timu ya Reli. Wanapata bao hapa, makosa ya mlinda mlango Eric Johora na mlinzi wake KMC wanaandika bao kupitia kwa Waziri Junior. Ni makosa ya mlinzi wa timu ya Geita na goalkeeper wake Eric Johora yanamuweka katika nafasi nzuri kabisa Waziri Junior kuweka ule mpira ndani ya nyavu, na pengine ni makosa ambayo itabidi mlinda mlango Eric Johora atafute maneno mazuri zaidi ya kuweza kuwaambia wapenzi na mashabiki wa timu ya Geita. Waziri Junior, mchezaji wa zamani wa Toto Africans, wanakisha Mapanda, amecheza pia Yanga, anarudi kifua mbele baada ya kuwatanguliza KMC. Wanatengeneza tena shambulizi lingine, KMC nawekwa ndani kule, kwenda juu kabisa, Eric Johora ananyaka mpira unaontoka. Cheza tena Geoffrey Julius anawekwa chini, mwamuzi anasema hii haikubaliki na anachukuliwa hatua za kinidhamu, anaonywa kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Tengeneza nafasi ile sasa, jazwa kule na mimina nafasi ile, anacheza mpira unakwenda nje, goal kick. Maguli pigo maridadi kabisa, anacheza anapangua goalkeeper Wilbro Maseke Changalawe, la haula. Tepsi Evans, Tepsi sasa, marhaba Tepsi, Tepsi Evans. Alitaka kurudia tena kile alichokifanya pale awali. Naam, hii ndio ile Tepsi ambapo alikuwa akifanya ile kadhia, lakini Kevin ameonyesha ukubwa. Geoffrey Julius haraka haraka sasa. Haya, soka ni mchezo ambao unahitajika vitu vyote, lakini yuko pale Samuel Onditi. Taliwe anaweka bao la kusawazisha, ni bao la kusawazisha pamoja na jitihada zote na mbwembwe zote za kuweza kupanga safu yake ya ulinzi, mpira umepita pale pale ambapo alikoama. 1-1 wanasawazisha Geita Gold, wanasawazisha. Ilikuwa ni mipango ambayo imeonyeshwa kabisa dhahiri shahiri, wakijipanga vizuri kutaka kupiga mpira ule wa adhabu. Tepsi Evans, Tepsi Evans nawekwa ndani ya Tepsi Evans kule maridadi kabisa, bao la pili, bao la pili. Tepsi aliijaza ile ngoma vizuri, ni kama Juma Shemvuni vile alijua utafika katika kichwa chake na kuwaacha walinzi wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya na wasijue nini ambacho wanachotakiwa kufanya. Ni kama vile Tepsi Evans aliiona ile. Dhibitiwa ile ngoma Anthony Mligo, lakini nafasi nyingine sasa, nafasi nyingine kwa Geita. Nini? Mwamuzi anafunika, mwamuzi anasema ni nini? Penalty. Wanamzongazonga mwamuzi. Naam, ilikuwa ni ndani ya box, ndani ya 18. Anthony Mligo anaambiwa piga penalty. Maguli anakosa, anapoteza. Maguli la kuvunda halisikii ubani, na wanasema kisicho riziki huwa akiliki, na ukikipika kwa nguvu kitaungua. Ndivyo ambavyo tunavyomalizia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Makosa katika dakika 45 za kwanza, karibu katika dakika 45 za pili. Wenyeji Geita Gold ameamua kuwadundia mpira ule KMC. Ilikuwa si nzuri sana na ni kadi ya njano na kuwafanya baadhi ya mashabiki wakiendelea kuserebuka. Hii ni magharibi mwa mji wa Mwanza, mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Chambo ni hatari. Marhaba, nafasi nyingine kwa KMC.
Na kwenda mpira nje, goal kick. Geoffrey Julius weka na baba wake, cheza pale, inakula nguzo, inakula nguzo. Hali kadhalika Waziri Junior ni mtu hatari sana. Deogratias Kulwa, Kulwa inakula tena nguzo, inawekwa tena kule, la haula, aliachia mashine kali Deogratias Kulwa, ni kama vile skin tight na mwili wa binadamu, poteza nafasi ile. Na kwa ubora wa ligi ya Tanzania, haijalishi unaweza ukapata matokeo katika uwanja wa nyumbani au ugenini. 1 KMC 2. Asante na kwaherini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.